Piga hesabu huku akisogea CG Pascal Wawa alipona ni kwa Kibu Dennis Prosper bado imara, anautengeneza kwa Shomari Salum Kapombe, weka cross na fi wow! Peter Banda wanakaa imara, Kibu Kibu D Kibu D Kibu Dennis Prosper baada ya kufunga dhidi ya Namungo Football Club katika uwanja wa Ilulu, anafunga dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Piga ni kupige, alikataa Mohamed Makaka kufungwa na Peter Banda, akakubali, lakini si kwa hiari yake kufungwa na Kibu Dennis Prosper. What a strike! Bao la kuongoza kwa Simba, bao lingine kwa Kibu Dennis Prosper akiwa amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hili ni bao lake la tano katika NBC Premier League this season. Afanye nini Mohamed Makaka? Una kipi cha kumlaumu? Yalikosekana mawasiliano na haikupatikana Mbezi pia. Pape Ousmane Sakho, nice turn, akiweka kwa Rally Bwalya. Left foot magician RB Maestro, nyota wa kimataifa wa Zambia, Rally Bwalya akiweka sawa maneno yangu, akanambia Ngoda, umesemaje? Mara ya mwisho kufunga goli zaidi ya moja ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji. Tunafanya hivyo dhidi ya Ruvu Shooting. Aliweka mahala pazuri mno, lakini ilikuwa ni mahala pabaya pa mateso kwa mlinda mlango Mohamed Makaka. Ni huyu huyu aliyeokota clean sheet Lake Tanganyika, anaokota mipira miwili katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akiadhibiwa kwa mguu wa kushoto wa kiungo fundi wa mpira kutoka Zambia, RB Maestro Rally Bwalya, left foot magician, akiandikia Simba bao la pili na kutanua uongozi wa mnyama Simba. Hilo Inonga Baka akiwacha kwa Israel Patrick Mwenda, Isra kwa Yusuf Valentine Mhilu, Mhilu anautenga kwa John Raphael Bocco. Chungu cha samaki akijalishi kimekaa muda mrefu kiasi gani, bado kitakuwa na shombo, bado kitakuwa na vumba. John Raphael Bocco anadhihirisha kwamba yeye ni kama madini ambayo amekaa sana ardhini, lakini hayapotezi thamani. Katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting anaandika bao la tatu kwa Simba kwa mguu wa kushoto akitumia vyema pasi ya Yusuf Valentine Mhilu. Wamepona magolikipa wengi katika NBC Premier League msimu huu dhidi ya John Raphael Bocco. Katika makipa hao usimhesabu Mohamed Makaka. John Raphael Bocco, goli la matumaini, goli la kuibua furaha iliyopotea kwa muda mrefu kwa Captain Fantastic. Ni majonzi kwa Mkwasa Master. Nilikwambia alifunga mara ya mwisho dhidi ya Ruvu Shooting na anafanya hivyo tena. Chanongo! It's not over until it's over. Haruna Athumani Chanongo anawaadhibu waajiri wake wa zamani na mashabiki wanaofurahia mafanikio ya Ruvu Shooting wapo Benjamin Mkapa. Haruna Athumani Chanongo akifunga bao zuri mno, akimzidi ujanja, akiweka mahala pagumu kumpa mateso mlinda mlango Aishi Salum Manula. What a strike and what a goal! Haikupita hata dakika 2 tangu John Bocco ashangilie bao Na ndipo ambapo Haruna Chanongo naye pia anashangilia dhidi ya waajiri wake wa zamani. Foul anachezewa ndivyo sivyo,
Basi tia yelo, tia yelo wa kwanza huyo. Basi.
anachezewa foul katika eneo ambalo si zuri kwa Ruvu Shooting. Michael Masinda nani atacheza? Anaupisha rali, Israel Patrick anaucheza. Henok Kondakta amepewa usukani na anaendesha kwa sifa sana. Henock Inonga Baka, baada ya kuwaonesha Simba namna gani ambavyo alivyo bora kiulinzi, anakuja kuwaonesha upande wake wa pili namna gani anavyoweza kuwa hatari katika mipira juu katika eneo la kushambulia. Simba wanaandika bao la nne na ni bao la tano katika uwanja wa Benjamin Mkapa jioni ya leo. Madhambi yaliyochezewa Israel Patrick Mwenda, yeye mwenyewe kwa mguu wake wa kulia, mpira wa free kick unaokutana na kichwa cha Varane. Henock Inonga Baka sio tu sliding tackling anaweza kufanya, anaweza kufunga pia akiwa katika maeneo kama haya.